Keon, talk to him.
Ito nashika peni kwenye fani najongea, nasema kwa makini, sikia nachongea. Dunia ina mambo, dunia ina mambo toka kitambo, dunia hii imejaa chuki na masimango. Ona sasa brother meni chupu chupu kupewa kisago, kakopa nguo kwenye maripo kageuka mbogo. Akina dada mnaolukia mapenzi bado adogo, anamwita dogo na kweli mdogo, lakini la ajabu anatembea na vigogo. Shule kaacha kwa tamaa za vitu vidogo, wizi unapamba moto, dunia inatoa somo. Na jani lini ukimwi utafika kikomo?
Ah, bosi vipi?
Utafika kikomo pale
Karibu
Ah, asante asante.
utakapochangoma.
Ah, upo.
Ah, nipo bwana.
Ah, bwana umeharibika sana.
Muda mrefu kiongozi.
Yaani wewe tokea umemaliza mkataba, wewe hutaki kuja kabisa hapa.
Da, unajua bana.
Eh?
Ndio hivyo bana. Harakati ni nyingi lakini nashukuru Mungu.
Eh.
Ah, saa hizi maisha kidogo fresh bana.
Familia yako vipi? Nasemaje nyumbani kwako?
Salama kabisa, ipo gudi.
Nasikia bwana.
Na bahati nzuri baada ya kumaliza mkataba nilioa.
Ala. Ah, hongera bwana.
Asante sana.
Umefanya jambo la heri sana.
Sana nilioa.
Umeoa kwa kupenda au ulishaweka ujauzito ukapata familia kwanza ukachukua jukumu la kuoa?
Ah, hapana, sijapiga, hapana, nimeoa.
Ah, nikupongeze sana.
Sana.
Unapambana sana.
Sana. Sasa bosi, maana tusipoteze muda, wanasema kuazima jogoo kuwai.
Ehe. Sasa.
Bana, mimi nimekuja, kuna vijana wangu wanataka mkataba wa kama mimi nilivyokuwa nimefanya. Na bahati nzuri nimewaamini sana na tumeishi wote tukiwa toka shule ya msingi, sekondari na up to tumekuja kupambana na maisha huku mjini. Kwa hiyo wako vizuri, wanaomba nafasi kama mimi ulionipatia.
Ujue nakuamini sana wewe. Unafanya kazi vizuri sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi napokuja na swala kama hili napokuja, unaona hiki kipengele nilikuwa naandaa kwa ajili ya pikipiki. Natafuta madereva.
Basi fanya kazi.
Washawahi kufanya hizi kazi za pikipiki?
Kiufupi ni madereva wazoefu, wamefanya kazi kule mikoani kubeba magunia ya korosho, viazi na vitu vingine. Kwa hiyo hilo halina shida bosi.
Watu watoe mikoani uje wafanye kazi Dar es Salaam. Hapa ni Dar es Salaam ndugu yangu.
Yaani Dar es Salaam sio kwamba ndo wamekuja leo.
Changamoto za hapa wewe nafikiri unazijua. Sasa ukiniletea watu wa tofauti tutakuja kuona na watu wabaya, afu tutakuja kukosana mimi na wewe wakati tushatengeneza undugu si kama familia sasa hivi.
Bosi, hilo halina shida. Mimi nafikiri kama unaweza kuniamini mimi, basi na wenyewe uweze kuamini na wenyewe.
Kwa hiyo wao wewe ndio unabeba jukumu lao, wewe ndio utakuwa mdhamini wao.
Mimi nafikiri nitawasimamia kwa kila kitu.
Mimi nakuamini bwana. Tafute kuanza kugombana mimi na wewe tukashindwa kusaidiana. Kwa sababu wewe sasa hivi mimi jinsi ninavyokuamini, una uwezo kuja kwangu hata ukitaka kiasi cha pesa chochote mimi naweza nikakupa. Kwa sababu ile jinsi gani umetengeneza mazingira ya uaminifu mimi na wewe.
Kwanza bosi nakushukuru sana.
Na nilikuwa nafikiria nikupe katika hizi pikipiki ninazozitoa, nitaka nikupigie simu nikwambie bwana na pikipiki uje uchukue nyingine.
Ni kweli kwa sasa hivi mimi kwa sababu ile ninayo ya mwanzo, nafikiri ngoja nivute kama mwezi mmoja afu then nije nichukue na hii nyingine niendelee, ili nikabidhi dogo hii niendelee kufanya mimi kazi.
Kwa hiyo hao vijana wako ngapi? Maana na pikipiki tatu.
Hawa vijana wapo watatu kama vile ulivyo, unajua Mungu anaweza bosi. Hawa vijana wako watatu bwana.
Na hata kama wakiongezeka naweza nikaongeza kwa sababu niliweka tatu kwa sababu sikuwa na madereva, kana kwamba niweze kutafuta madereva wengine. Lakini kama ukiwa nao zaidi fursa ipo. Watu walete watu waje wafanye kazi.
Basi ni sawa. Basi ni sawa. Kwanza nishukuru kwa kuniamini mimi na nafikiri vijana watafanya kazi vizuri.
Lini sasa naweza kuja nao waje?
Hawa nafikiri kwa jinsi, kwa sababu nilikuja nipate kwanza taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo nikiwapigia hata simu hata saa hizi wanaweza kuja, lakini kwa sababu saa hizi muda ndio umeona saa hizi jua la jioni hili. Kwa hiyo nafikiri kesho asubuhi watakuja hapa.
Ah, basi hamna kitu kibaya.
Na nashukuru sana bosi. Kazi njema.
Asante.
Haya, asante sana.
Mimi namalizia kuandaa mikataba yangu hapa. Kesho utakapokuja kila kitu kitakuwa kiko tayari.
Basi haina shida kiongozi.
Uwahi basi mapema kwa sababu na mimi kesho na jukumu moja kwenda kulifanya. Inabidi niende TRA kule, kuna vitu nikaviweke sawa kwa ajili ya hizi pikipiki.
Basi haina shida kiongozi.
Basi iwe heri.
Asante sana.
Ah.
Sawa.
Vijana mjambo?
Jambo zaidi wewe.
Karibuni bwana.
Asante bwana.
Bwana, tumekuja katika majukumu mjini hapa. Sasa hili ndio jiji la Dar es Salaam, sifananisha mikoani.
Kuja kupambana pambana hapa. Au sio?
Majina naweza mkajua majina? Vizuri tukianza kufahamiana.
Kwa jina naitwa Chindo.
Chindo. Chindo.
Chindo.
Chindo. Lako.
Mimi wa Karatu.
Ah, kwa rangi kule.
Ya.
Kwa vizuri eh?
Wa Masai Masai.
Bwana hapo.
Mimi Mtimbwilimbwi.
Timbwilimbwi.
Mtimbwilimbwi.
Makonde
Kabisa chinga halisi.
Mtwara hiyo.
Mtwara hiyo.
Ili jina si la kijiji kabisa kwenu.
Mimi ndio nimeamua kujichukulia mimi mwenyewe.
Kumbe una jina jingine tofauti na hili.
Ndio hilo tu.
Hili ndio natumia.
Linabamba sana hapa da.
Timbwilimbwi.
Mtimbwilimbwi.
Ah. Bwana mkubwa.
Ah, mimi naitwa Charlie Ara.
Charlie.
Charlie Ara.
Wewe unatokea Arusha.
Natokea Arusha.
Na unataka Charlie.
Mianzini hapa. Yes.
Hapo nyinyi machali uwaga mnakuwa wakorofi wakorofi nyinyi.
Hapana boss.
Charlie.
Hapana boss.
Utaweza kazi Charlie?
Kazi naweza.
Eh? Mbona kana umelegelegea Charlie gani?
Hapana bosi.
Naweza?
Kazi napiga.
Sasa vijana, mikataba yangu hapa mimi jinsi inavyokuwa, mkataba wangu nataka uwe na mdhamini, ulete mjumbe, uje dereva na mtu wa karibu wa dereva. Mtu wa karibu nafikiri ni huyu. Lakini kwa kuwa mko na huyu bwana, hao wengine wote mimi siwahitaji kwa sababu ya huyu. Namwamini huyu, zangu mimi huwa hazikeshi. Hazifanyi kazi usiku kabisa. Ukiibiwa usiku na kufunga wewe mwenyewe. Habari za kusema namtafuta huyu mimi kama tano na kupeleka polisi.
Sawa sawa.
Kija kuniambia ulikesha sijui kaibiwa, hiyo kwangu mimi haipo.
Sawa boss.
Sharti la pili ni hesabu tu. Hesabu yangu mimi kwa siku ni 10,000. Sasa utaratibu utachagua wewe ulete kwa siku 10,000 au utaleta kwa wiki 70,000. Sasa tufanye kitu kimoja, si nimekuja nao. Cha kwanza hapa tuanze na sahihi za wewe shahidi.
Ndio.
Ningependa usaini hapa karatasi hapa. Saini hapo, uweka sahihi yako hapo.
Sawa.
Hamna haja ya kuandika andika karatasi zile nyingi. Kwa kama tunajichosha. Bwana Chindo, weka sahihi yako hapo. Nani Mtimbwilimbwi.
Ya.
Majina ya Kimakonde haya bana, nyie wa Makonde mmetoka Mtwara nyinyi mna shida. Nyinyi ndio wang'ang'anizi wa gesi nyinyi watu nyinyi.
Hamna.
Hebu weka sahihi yako hapo bwana Timbwilimbwi.
Hapa.
Hapo hapo.
Au sio? Inatosha.
Timbwilimbwi.
Mkataba mgumu sana mwanangu.
Yaani kijiweni kimefunga.
Safari hii. Juzi kuna abiria nimempeleka Magomeni.
Ehe.
Tumezinguana naye kinoma.
Kakupa hela nusu nini mzee?
Abiria mwenyewe yule kayo, abiria yenyewe mirusho kinoma yani.
Waya.
Waya ise tumezinguana kinoma, yani kukutoa shilingi 10,000 ameona tabu, kaja kunipa 7,000.
Kipengele mimi mwenyewe juzi nimeenda Afrikana mwanangu kanipa 2000.
Eh.
Eh. Sina nini.
Alafu abiria wenyewe juu sasa hivi hawajui kwamba mafuta yamepanda bei.
Lita yenyewe 3500 sasa hivi. Bwana ukienda nyuki ni Bukujero. Kibaoni pa
Abiria wenyewe hawatoi hela mwanangu. Yaani sio tukaze mwanangu ili tumalize mkataba.
abiria wenyewe
Ijapokuwa hali ni ngumu, inabidi tupambane mwanangu.
da inabidi ase, maana sio poa.
Sema washua wenyewe wanalalamika mwanangu.
Hatari. Oa vipi mwanangu, wewe mbona uchangia hata mada mzee?
Ah, mbona kawaida tu rafiki yangu. Mbona kama abiria wanapatikana tu kama hao si unaona wanakuja hivi.
Au unaruka sana mwanangu, si hatuelewi babu.
Hapa kazi. Kawaida tu.
Hapo kweli jamaa mwanangu.
Oya babu, unaenda.
Oa tuondoke mwanangu au?
Wenzetu hapa hii babu.
Oya. Hii hapo mwanangu tuondoke.
Au sio? Haina noma.
Oya.
Anaruka yeye tu mwanangu.
Vipi kwani mbona mimi sijaelewa hapa?
Mimi sielewi. Anaruka yeye tu mwanangu.
Oya, kwani wewe mwanangu vipi?
Bwana, mimi mwanangu hata sijaelewa mwanangu. Mimi nimekuja kuzuia hapa ile apande mwanangu. Da ile naona mtu anaondoka mwanangu.
Wewe ndio maana kijio kinakuwa kigumu ujue sometime.
Bwana.
Hapa tujue tufanyeje mwanangu.
Hapa ndo wale abiria ambao wananania. Mimi nikimkuta kama usimpakie, hata akinikuta kijiweni mimi simpakie huyo hata siku moja. Akija ampakie huyo huyo aliyomchukua.
Mwanangu anarusha kweli mwanangu. Abiria kama wale mwanangu anazingua kinyama. Poa mwanangu.
Sema riziki huwezi jua.
Labda ndo mipango ya riziki.
Baba. Ah, kiongozi unafahamiana naye yule ni? Maana kaja tu kakupointi wewe, wengine tulianza tulishaanza pikipiki hapo baba.
Ah, mbona kawaida tu boy.
Au sio?
Ya unyama sana.
Ah, bwana, shangwe mwanangu.
Au sio?
Mwanangu akakugusa tu mzee mmeteleza ile kizazi yani uongo.
Ah, mzini utolee wapi?
Au kwa sababu nyembe hiyo.
Au sio?
Yaani katukataa
Sema umeona watu, umesikia? Umeona watu wanaotoka na nini Mbwande hao?
Yeah.
Hao mimi na wasiwasi nao sana. Unajua kule nako sio pazuri.
Bwana, kakugusa tu mzee umeenda.
Watu wale wale hao.
Si unajua tu kila mtu na kipenda roho babu.
Ah.
Yeah. Sema jamaa kanitunuku hivyo nini yani ile. Kawaida.
Sema mwanangu, jana umeona? Yaani Maniu mwanangu, ngoja nikuoneshe mkeka. Ngoja nikuoneshe mkeka mwanangu. Si nilibeti kwenye simu. Timu moja tu Maniu ilikuwa. Yaani Maniu ilikuwa jana nakula milioni 50. Si unaona?
Mwenyewe ilikuwa game moja tu jana nimechana game moja.
Mwanangu ndio hivyo, si
Bali ni mwenyewe peke yake ndo kanizingua.
Bwana.
Katoa draw ya mbili.
Mambo.
Poa.
Amara.
Mama kwa nyumbani anataka bodaboda.
Ah, dogo dogo njoo huku bana.
Njoo huku. Dogo hii hapa janja. Njoo hii hapa hii.
Dogo.
Njoo hii hapa hii.
Dogo bana.
Janja. Hii hapa hii.
Oa. Oa. Kae tu muda wote
Oa, sio poa ujue. Sema wengine upepo.
Oya. Asema ndio hivyo, si wengine tutaruka tu.
Unajua pikipiki mpya ile.
Bwana.
Unajua pikipiki ikiwa mpya unakuwa na upepo.
Ah, pikipiki mpya sasa ya kwangu si unaiona nyembe kabisa.
Hiyo ishachoka huo mpela huo.
Mpela wapi?
Huo mpela.
Angalia baba, angalia.
Badili babu.
Wewe mtimbwi.
Au jamaa afai.
Wewe umeionaje?
Mbona kijiwe kizito leo?
Hiyo jamaa inabidi tumfikirie mwanangu, tumfukuze kijiwe.
Mgeni, yani kinachoniuma mimi mgeni. Yaani bora hata angekuwa mzawa.
Sema
Juzi kwa siku uhakika mwanangu.
Bwana, Kuna simu inaita hapa labda abiria wewe.
Wewe unasema 40. Wewe unasema 40 ndogo hiyo.
Mjomba nini?
Mieyusho tu mwanangu, mimi nikajua hela mwanangu.
Kweli leo.
Oya mwanangu, mimi kuanzia asubuhi sijaruka natafuta kazi hapo mwanangu sielewi.
Kidogo bana, mambo sio mabaya sana, kidogo nimeokoa mwanangu.
Yaani mimi sijaruka kuanzia asubuhi.
Bwana, mimi leo kidogo ile nimezuia.
Yaani mimi naomba hata abiria tokee hapo.
Sina mafuta ujue. Hamna mwanangu, taruka tu. Kikubwa ni dua tu kwa Mungu mwanangu.
Afadhali hata mwanangu umeruka ruka. Oa, tuondoke hapo. Oa. Brother, tuamshe.
Oa, vipi dogo?
Kama kawa sasa. Oa mwanangu wapi mwanangu?
Acha mageti. Acha mageti.
Niambie mwanangu.
Ah, unapajua Mabwe?
Mabwe napafahamu pale.
Sasa na kitu changu nataka nikakichukue Mabwe.
Eh.
Tunaenda na kurudi bei gani?
Pale utanipa 10,000 kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi
Eh. Kwenda 5,000 kurudi 5,000.
Ah, haina Ah, Sky, tunaenda tunachukua kitu.
Si haukai sana brother?
Tena ngoja nimpigie huyu jamaa ili tuhakikishe kabisa kama atakuwa yuko serious.
Eh. Eh, tusikae mwanangu.
Tusikae.
Nilikuwa nimepagaa mwanangu sielewi hapa.
Naona umepata nini mshikaji?
Mwanangu.
Kizazi sema nini?
Oya, hello.
Oya. Poa poa.
Nakuaje baba?
Bora baba, vipi? Vipi huko?
Kuna mtu nakuja naye hapo chapu na kuja na kugeuka naye hapo haraka.
Unakuja naye au? Tupo hapa, tupo kona hapa chapu baba. Kama unakuja naye.
Twende, si unajua bodaboda ni watu haraka haraka. Sisi tukachajiwa hela nyingi.
Tuondoke brother, tuwahi.
Hili siku yako.
Kweli kabisa. Taratibu.
Sina haraka. Ah, mwanangu wewe. Fresh baba.
Baridi
Baadaye basi. Fresh mwanangu.
Kama nyota vile. Hey.
Anashangazwa nataka japo kidogo, kitu kidogo. Dunia na mambo, ingia kwenye mitaa, wazusho mizaga, majungu yamejaa dunia na mambo. Duniani ukirema upati kitu kabisa, upati kitu kabisa, dunia na mambo.